Wakazi wa kata ya Ngokolo manispaa ya Shinyanga wameombwa kutorejea kufanya makosa ya kumchagua diwani kutoka chama cha upinzani katika uchaguzi mkuu ujao na badala yake wamchague mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Ombi hilo limetolewa na mgombea ubunge katika jimbo la Shinyanga mjini Patrobas Katambi katika mkutano wa kampeni za CCM kwa ajili ya kuomba kura kwa wakazi wa kata hiyo ambao umefanyika eneo la mtaa wa Kalonga kata ya Ngokolo manispaa ya Shinyanga, ambapo mgombea huyo anasema.
Hizi sio hadithi za Alfred Ulela. Hadithi mwachie Lissu, kazi mwachie Magufuli. Kiongozi ambaye anasimama anajua kata yake na anajua wajibu ambao mnaenda kumpa. Kiongozi ambaye amesimama hata kumwangalia tu busubusheke hana dhambi kama anazo mnamtangulia. Sasa utalinganisha na yule mwingine, unaangalia Ngokolo oye, mwe mnaangalia na viongozi wa kuchagua, muangalie kijana wa watu.
Katambi katika mkutano huo amefafanua baadhi ya mambo yanayotarajiwa kutekelezwa na serikali ya CCM iwapo wananchi watawapatia ridhaa ya kuunda serikali, ikiwemo kuwasaidia wafugaji wa jimbo la Shinyanga mjini kuweza kufuga kibiashara.
Kwa hiyo kazi tunaenda kufanya Shinyanga yetu hii, ili tuende kufanana na kuizidi Kahama na maeneo mengine ambayo yanatuzidi. Tunaenda kwenye program ya kuanzisha, ukiacha maeneo ya sekta ambazo nitaziongelea baadaye za sekta ya afya, umeme, mipango tulionayo. Tunaongelea vitu ambavyo ni vitega uchumi vitatusaidia kuongeza mzunguko wa pesa hapa. Na ndio maana unaweza kukuta watu wanakuwa wambea na waongo kwa sababu hakuna kazi. Tunafufua viwanda na viwanda vimefufuliwa vingi, ikiwepo hiki cha kwetu ni Shinyanga na vingine ambavyo tunaenda kuviwekea mpango. Tufungue viwanda vidogo vidogo, vijana wetu wapate ajira. SIDO iko pale, VETA iko pale, inafundisha wataalamu wanatoka. Baada ya hapo wanaenda wapi? Wape ng'ombe wa kisasa, mitamba ya kisasa kutoka kwenye tafiti za kilimo kama Ukiriguru na maeneo Mabuki, ili watu wafuge, tupate mali ghafi ya kulisha viwanda vyetu. Tunataka kuleta mabadiliko katika Shinyanga yetu. Kwa hiyo ng'ombe hii mitamba itakayozalishwa pale ndio itakuwa malighafi ya kulisha kiwanda chetu kuanzia kwenye machinjio. Machinjio itachinja ng'ombe, watapelekwa pale kwenye kiwanda ambacho kitafunguliwa, na baada ya kufunguliwa kiwanda, nyama zitakazotengenezwa zitachukuliwa sasa kupelekwa kwenye uwanja wetu wa ndege ambao tayari mkataba umekwisha kusainiwa mwezi wa 7 mwaka huu. Piga makofi kwa ibada kuli yetu.
Kuhusu masoko ya kisasa na vituo vya mabasi vya kisasa, mgombea huyo anasema.
Na CCM inawaletea maendeleo. Uongo kweli? Hapa Shinyanga hatuna soko kuu la kisasa. Uongo kweli? Mpango wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda kujenga soko la kisasa lenye thamani ya bilioni 3.5. Piga makofi. Shinyanga yetu hii tuna stendi, kwa bahati mbaya sana, sijui kwa kufikiri au kwa bahati mbaya, stendi yetu ya mkoa inaitwa Manyoni. Uongo kweli? Hivi Manyoni hao walitufanya nini mpaka tuwape jina stendi yetu? Stendi yetu ya mkoa, mkimchagua Katambi haitaitwa tena Manyoni, itaitwa stendi yetu kuu ya mkoa yenye hadhi na viwango, na itakuwa inameremeta kama airport. Tunaenda kujenga stendi yenye hadhi ya kisasa yenye thamani ya bilioni 7. Mwambie jirani, bilioni 7 mjomba.
Kwa upande wake, mgombea udiwani katika kata ya Ngokolo Victor Mkizu amesema kata hiyo imekuwa nyuma kimaendeleo kutokana na wakazi wake kuchagua diwani anayetokana na chama cha upinzani ambaye hakuona umuhimu wa kuwatumikia kikamilifu wananchi waliomchagua.
Kwa msimu uliopita wamekuwa wakipinga maendeleo na utatuzi wa kero zote. Ndio maana mpaka leo Ngokolo imebaki nyuma na imejaa kero kibao ambazo wananchi hamjui ni kwa nini, na hakuna mkutano wote umefanyika mkaelezwa ni kwa nini mpaka leo kero hizo hazijatatuliwa. CCM oye! Na hakuna maendeleo yenye tija yaliyofanyika ndani ya kata yetu na hakuna maelezo. CCM oye! Kwa hiyo nimesema mbele yenu, waombeni kura ili tuweze kurekebisha tatizo hilo ambalo lipo, makosa tuliyoyafanya kwa miaka 10 mfululizo.
Mgombea huyo ametaja baadhi ya vipaumbele vyake iwapo atachaguliwa kuwa diwani wa kata ya Ngokolo, ikiwemo suala la kuboresha michezo kwa vijana.
Kuna kero ambayo imetusumbua kwa muda mrefu, kero ya miundombinu ya barabara. CCM oye!
Ndugu zangu wa kata ya Ngokolo, nyinyi ni mashahidi katika kero zinazotusumbua. Miundombinu ya barabara inatusumbua, mvua ikinyesha hakuna mtu mwenye uhakika wa kufika nyumbani. Uongo kweli? Kero hizo na utatuzi wake zimeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia yako mambo mengine ambayo nitakwenda nayo kwenye baraza la madiwani. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nasimamia, tunahakikisha tunazitatua na kuzitekeleza. CCM oye! Kwenye sekta ya michezo nitahakikisha ndani ya kata yetu tunakuja kuzalisha vipaji. CCM oye! Nitahakikisha mimi Victor Isaya Mkwizu nikiwa diwani wa Ngokolo nitasimamia kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji kwa vijana wetu wacheza mpira wa pete pamoja na mpira wa miguu, ili kusudi tuweze kuwapata wakina Samatta wengine tuwazalishe ndani ya kata ya Ngokolo. CCM oye!
Suleiman Abed, Kahama TV Online.